E bwana, tuko hapa na Marioo, Paula Rama Talea, MC Garabi, Fina Sarafina, Mutra Juma Lokole, Queen Masanja, Alice Kela, Dora, tuko hapa na Master J, Jackie Mungoni, Zarana Juice, tuko hapa na Martin Kadinda, MC Mrope, tuko hapa na Jokate Mwegelo, Robi Platinum, tuko hapa na watu wengi, mastaa kadha wa kadha wameweza kujitokeza hapa bwana kumtakia Kajala Masanja heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambapo Marioo pia kama mkwe naye pia bwana ameweza kuungana hapa na mastaa mbalimbali pia kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama mkwe wake Kajala Masanja, ambapo Paula ndo alikuwa mtu wa kwanza, Marioo akafata, Rama Talea na wengine hapa kwenye comment section ambako Kajala Masanja bwana ameposti kwamba leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka 43. Unaona bwana, anatimiza miaka 43 na Paula kaandika tu kwamba miaka 43 imekupendeza sana. Replies hapa kwa Paula ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anamwambia Paula anasema ana miaka 43 na ana mtoto mwenye miaka 24. Hongera sana kwenu. Huyu anasema Paula, naomba umwambie mama afungue DM yangu. Paula unaonekana anasema you look young, sweetie, muda ni rafiki mzuri sana, ndio maana nauza saa. Okay, Paula mwambie mama akuletee kaka. Huyu anasema Paula miaka 43 kila mwaka hata aongezeki. So huyu hapa anasema Kajala Masanja miaka yake mbona haiongezeki kila mwaka miaka 43? Paula acha uongo bwana, huyo ni kibibi. Huyu anasema Paula acha wewe, atakuwa na miaka 48. Huyu anasema Paula mbona mnadanganyaga miaka kila siku? Huyu anasema Paula hapana bwana, huyu ana miaka 50. Huyu anasema Paula kila siku mwaka miaka 43, hebu acheni hizo, hamna aibu. Huyu anasema sasa kama alimzaa Paula akiwa na miaka 19, Paula juzi tu ndo akafikisha miaka 24, yeye hiyo ya kuzidi ataitoa wapi? Huyu anasema Paula ana miaka 43 lakini bado still young. Huyu anasema Paula bwana tumekubaliana miaka ni siri yetu. Huyu anasema Paula anasema acheni kutudanganya. Huyu anasema jamani, kazaliwa 84. Kwa hiyo hata hesabu jamani hamjui kupiga. Huyu anasema hapo sasa, yani watu wanapenda kudeal na maisha ya wenzao. Huyu anasema kuzaa mapema, kazaa mapema mno Kajala. Kwa hiyo asema tu ndo hivyo, watu hawana kumbukumbu. Huyu anasema sasa kama alimzaa Paula akiwa na miaka 19 na sasa Paula ana miaka 24, hebu jumlisheni hapo atakuwa na miaka mingapi? Huyu anasema Zari naye alidanganya akazaliwa 80 lakini kumbe ni wa 78. Huyu anasema shangaa na wewe, yani mijitu mingine bwana kama mijinga hata hawakumbuki lini alisherehekea miaka 40. Anasema ni mtu ambaye amebarikiwa kutoonekana mzee, hata waongee nini hawawezi kubadili hilo. Huyu anasema yani kila mwaka eti miaka 43, hebu acheni hizo watupishe. Huyu anasema kwa hiyo kwenye vlog ulimwambia kilemba kinaenda na miaka sijui ana maana gani. Huyu anasema kwamba alisema Paula alimzaa akiwa na miaka 19 na sasa Paula ana miaka 24. Hebu jumlisheni hapo miaka ni mingapi? Inakuja miaka 43. Huyu anasema dada, acha makasiriko, nenda kaangalia post ya Julai 22, 2025 uone aliandika miaka 42, sasa hivi ana miaka 43. Mbona hivyo haja? Huyu akaja akasema tuoneshe mwaka gani alisema ana miaka 43. Alishasema alimzaa mwanae akiwa na miaka 19. So plus 24 sasa hivi Paula akatimiza, jumla ni miaka mingapi? Wabongo muda mnakuwa na roho mbaya. Huyu anasema leteni ushahidi wapi alisema ana miaka 43 na leo kairudia. Huyu anasema mama Kajala, sasa tuletee na kadi ya kuzaliwa ili watu tuepuke hii ubishi. Haya bwana, lakini ndio hivyo. Marioo hapa akatokea akasema happy birthday mama, we love you so much. Huyu anasema kwamba mumshauri sasa akae atulie, atafute hela zake mwenyewe, sio kumrudia Konde mara ya 30. Mwanaume mwenyewe anamuona kama spare tairi, muda wowote akimtaka anajua huyu hana ujanja, ndio maana anamdhalilisha majukwani. Huyu anasema we naye acha maneno mengi magumu kwa mkwe.
Au we kuweza. Huyo akaja akasema kwamba mposti ama umemzoea, wanamwambia Marioo eti mposti mama mkuu wako au umemzoea. Huyu anasema kwamba I like your respect to her Marioo. So huyu hapa anampongeza Marioo kwa respect ambayo anamuonesha Kajala Masanja. Lamatalea akaandika happy birthday my love, furahia siku yako mwaya, mimi nakupenda sana. Huyu anasema kuwa unampenda lakini humwambii ukweli mpaka mtoto wake anakusaidia kumwambia, it's not fair at all. Huyu anasema Lamata, mwambie atafute mwanaume mwenye busara na hekima atulie naye au abaki kulea wajukuu. Sio kila siku kumliza Paula. Wazazi wakati mwingine mjiongeze majani kwamba majani akinunaga mnamuona mbaya, anazalilika hata kama past ilikuwa mbaya, present sio ya kulipiza visasi. Huwezi shindana na mwanaume at all jamani. MC Garabi kaandika more life K. Fina kaandika happy birthday Kajala. Mutro akasema happy birthday Balozi. Juma Lokola akasema happy birthday kipenzi changu. Anajiita Queen Masanja akaandika happy birthday Love. Lakini Alisikela akaweka emoji ya love. Dora akaweka emoji ya makopa na kuandika happy birthday Auntie Kiki. Huyu hapa Master J akasema another successful trip around the sun blessings, kaweka emoji ya kushukuru na kumtagi hapa Kajala. Kajala akamjibu Master J kwa kumwekea emoji ya kushukuru. Huyu anasema Master J baba mnafiki kweli, akuwa na konde kwamba mnafiki hakuwa na konde unajikomenti. Huyu anasema kwamba wewe dada, hebu acha wivu, ulitaka comment kwako. Master J akaandika kwamba Konde mwenyewe alikiri mbele ya Mama Samia kuwa hakuimba vizuri BSS na akaomba auimbe wimbo wa Malaika tena, na au unajisahaulisha. Haya, una dukuduku lingine kijana. By the way, Master J huyu hapa mjibu kwa sababu anahisi kuwa ni shabiki wa Harmonize, kwa hiyo anamchukia Master J.